Noeli, si mnamkumbuka huyu jamaa? Mnamkumbuka huyu jamaa? Zamani alikuwa anapiga chuma sana zamani huyo. Sasa Noeli ulikuwa Chadema. Ukaenda CCM na ukapita pita sana huko, afu baadaye ukagombea ubunge kupita CCM wakakulamba huko. Walimlamba kule. Sasa hii Arusha haijawahi kuwa CCM hii. Hii Arusha hii ni Chadema. Hii yote ni sema Arusha yote Chadema. Hii Arusha yote ni Chadema hii. Sasa hebu zungumza kwa dakika moja mbili, dakika mbili tu, alafu nitamwita bro wako hapa akukabidhi mbele ya umati huu bendera ya chama. Nasema ombe msamaha. Haya, ongea bwana.
Peoples. Peoples. Mwana mpotevu aliporudi nyumbani, baba yake mtoto alimpokea kwa shangwe. Nami ni mwana mpotevu niliyepotelea katika nchi ya Misri, na kule kwenye ile nchi ya Misri nilishindwa kuimba nyimbo za Mungu wangu ambazo ni nyimbo za haki. Katika nchi ya Misri hauruhusiwi kuimba nyimbo za haki, unaruhusiwa kuimba mapambio na nyimbo za kuabudu na kusifu. Sasa mimi kwa sababu ni mpenda haki, nimeshindwa kuimba zile nyimbo za wapagani katika nchi ile ya Misri, nimerudi kuimba haki.
Nyimbo za watu gani?
Nilikimbia nikakimbilia CCM kwa kumwogopa Magufuli, lakini kitu nilichokuja kukigundua, kumbe yule aliyeniogopesha naye amekufa. Ndio maana leo nikaamua kurudi nyumbani kwetu, kwa sababu Chadema ninaijua misingi yake. Na leo niwaambieni kitu cha kweli, kama ni uoga umeondoka kabisa. Siogopi tena kufa, siogopi tena chochote. Niko tayari kulipigania taifa langu hata tone la mwisho la damu yangu, kwa sababu kama Magufuli aliyenitishia mimi na kunizuia kuingia kwenye geti la Magufuli leo amekufa, kumbe hata muoga atakufa tu, kumbe hata jasiri anakufa tu, kumbe hata mcha Mungu anakufa tu, kumbe hata mpagani anakufa tu, kumbe hata polisi watakufa tu, kumbe hata yoyote atakufa. Haijalishi utakufa kifo gani. Nataka niwaambie neno moja zuri sana na zito kuliko yote. Leo tumeingia katika hali ngumu katika mkoa wa Arusha kutokana na biashara ya madini ya Tanzanite kuondolewa katika mkoa huu na kuhamishiwa katika mkoa wa Manyara. Leo Watanzania walio wengi, mabroka walioko pale kwenye madini wanateseka kuliko unavyofikiria wewe. Mimi nimeamua kuwa sauti yao na nitatoka mstari wa mbele. Jeshi la polisi, andaeni mabomu ya machozi ya kutosha, sababu ni mpenda haki. Nimeshindwa kuimba zile nyimbo za wapagani katika nchi ile ya Misri, nimerudi kuimba haki.
Nyimbo za watu gani?
Nilikimbia nikakimbilia CCM kwa kumwogopa Magufuli, lakini kitu nilichokuja kukigundua, kumbe yule aliyeniogopesha naye amekufa. Ndio maana leo nikaamua kurudi nyumbani kwetu, kwa sababu Chadema ninaijua misingi yake. Na leo niwaambieni kitu cha kweli, kama ni uoga umeondoka kabisa. Siogopi tena kufa, siogopi tena chochote. Niko tayari kulipigania taifa langu hata tone la mwisho la damu yangu, kwa sababu kama Magufuli aliyenitishia mimi na kunizuia kuingia kwenye geti la Magufuli leo amekufa, kumbe hata muoga atakufa tu, kumbe hata jasiri anakufa tu, kumbe hata mcha Mungu anakufa tu, kumbe hata mpagani anakufa tu, kumbe hata polisi watakufa tu, kumbe hata yoyote atakufa. Haijalishi utakufa kifo gani.
Nataka niwaambie neno moja zuri sana na zito kuliko yote. Leo tumeingia katika hali ngumu katika mkoa wa Arusha kutokana na biashara ya madini ya Tanzanite kuondolewa katika mkoa huu na kuhamishiwa katika mkoa wa Manyara. Leo Watanzania walio wengi, mabroka walioko pale kwenye madini wanateseka kuliko unavyofikiria wewe. Mimi nimeamua kuwa sauti yao na nitatoka mstari wa mbele. Jeshi la polisi, andaeni mabomu ya machozi ya kutosha, andaeni risasi za kutosha, andaeni bunduki za kutosha. Nimechafukwa, sitaogopa tena, sitaogopa chochote tena. Niko tayari kwa gharama yoyote ile. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kunipeleka kule Misri na kwenda kuwagundua ni wepesi kama pamba. Hakuna kijana atamuonea tena mwana Chadema yoyote yule. Hakuna cha UVCCM, hakuna cha mama yake CCM, hakuna cha mama yake Gambo, hakuna cha yoyote yule atakayeonewa tena. Nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha haki ya taifa hili inapatikana. Nimenadhiria kutoka ndani ya roho yangu, nimeweka nadhiri mbele za Mungu kwamba nilienda kule Misri, matokeo yake vijana wote wa kule Misri kazi yao ni kusifia tu. Ili apewe shilingi 10,000, ili apewe shilingi 5,000, haruhusiwi kukosoa chochote. Nami niwaombe jeshi la polisi, mtusaidie, mtuache sisi kati ya Simba na Yanga tupambane ili tulete ukombozi ndani ya taifa hili. Leo polisi wa Tanzania wanatembelea magari mkweche, wanasiasa ovyo, wanasiasa wajinga wanatembelea magari mazuri, wakati jeshi la polisi ndio wanatakiwa wawe na magari mazuri. Leo waziri, leo kiongozi yoyote wa kiserikali anayechaguliwa anapewa V8. Jeshi letu la polisi wanatembelea magari ya ovyo, wanakaa nyumba za ovyo. Alafu tunawapendaje hawa CCM ambao wanatuuza? Tutawapendaje? Tutakuwa na mandate ipi? Mtu wa kwanza ndani ya taifa hili la Tanzania ambaye alitakiwa aishi vizuri kuliko watu wote ni jeshi la polisi. Mtu wa pili usalama wa taifa. Mtu wa tatu jeshi la wananchi wa Tanzania. Wanatakiwa wawe na maisha mazuri kwa sababu ndio wanaotulinda sisi. Na ili ujue jeshi la polisi lina umuhimu ndani ya taifa hili la Tanzania, kesho Mama Samia atangaze nimewapa polisi likizo ya siku 2, muone kama tutaweza kukaa ndani ya nchi hii. Awape likizo tu ya siku 2, muone huku barabarani kama kuna mtu atapita. Halafu hawa polisi wenye kudharaulika sana, wao ndo wanakuwa wa kwanza kutupiga sisi. Hatutakubali tena, haluta continue. Mapambano ndio kwanza yameanza. Ninawapenda sana.
People! Mpiganaji amechafukwa, hajaongea siku nyingi bwana.